Pamoja na Chamwino, Bahi na Dodoma mjini. Anet Andrew ana ripoti zaidi taarifa hii.
Ni mwendelezo wa ziara ya kukagua misitu inayohifadhiwa mkoani Dodoma, ziara inayokutanisha pamoja ya kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma, watendaji wa wakala wa huduma za misitu kanda ya kati, ili kujionea hali halisi ya misitu hiyo kwa sasa. Wakiwa katika msitu wa Chenene Magharibi, msitu unaohifadhiwa na wilaya tatu za mkoa wa Dodoma, wanabaini msitu huo umeharibiwa, hali inayompelekea katibu tawala mkoa wa Dodoma Maduka Kesi kuagiza viongozi wa wilaya hizo kuzuia uharibifu huo kwa pamoja.
Kwa hiyo ni lazima halmashauri hizi, wilaya hizi tatu ni lazima ziweke utaratibu wa patrol usiku kwenye barabara zote hizi na kuhakikisha lori litakalokutwa na mkaa linapakia, ambalo maana yake halina kibali, linapakia usiku, hilo lishikwe na wanaohusika washikwe. Tutakwenda kama ni kutaifisha, tutatumia taratibu zilizopo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana haya tuyazingatie, kwa maana kama nilivyosema, huu ndo uhai wetu. Kama tunataka tuishi kwa amani, kwa usalama, kwa uhakika, ni lazima tuishi na misitu.
Viongozi wa wilaya hizo wanatoa rai kwa jamii kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika msitu huo.
Na wananchi wote lazima tuwafundishe na kuwaelimisha, na kila mara tufanye hizo operation za wale ambao wanafanya makosa kama hayo. Nadhani tunapaswa kuchukua hatua kali sana za kisheria kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Isiwe jambo la TFS peke yake, lakini liwe la kila wadau na kila mwananchi kwenye maeneo yetu ambayo tunaishi, kwa sababu manufaa yapo kwetu sisi sote. Tunaweza tukafikiri tu serikali inashikilia tu msitu kwa ajili ya nini, lakini manufaa yako kwa wananchi, yako kwa kila mmoja wetu.
Kurudisha mazingira yetu katika hali inayokubalika ni vita, na vita hii haiwezi kushindwa au hatuwezi kushinda kwa mtu mmoja au mmoja. Hili ni letu sote, na kwa bahati nzuri tumetembelea hapa, tuna wananchi pamoja na viongozi wa ngazi za chini, yani watendaji wa vijiji wako hapa, wataalamu wa mazingira wa kata wako hapa, na tulisema kwamba wawepo hapa ili tunapokubaliana kwa pamoja, wao ndio watekelezaji katika ngazi ya chini. Kwa hiyo kwa sababu ni kazi shirikishi na ni changamoto, ninaamini sote kwa pamoja tunaweza tukakabiliana na changamoto hiyo na hatimaye tukarudisha mazingira yetu katika hali nzuri.
Meneja wa wakala wa huduma za misitu wilaya ya Bahi Zakaria Matari anashauri zifanyike doria za mara kwa mara ili kuzuia uharibifu wa msitu huo.
Kuendelea kufanya doria za mara kwa mara pamoja na kuimarisha mipaka ya msitu ambao uliopo kwa kuweka beacon, kwa kuweka mabango pamoja na kuweka mabango yanayotoa tahadhari au maonyo ya wananchi kuingia katika msitu huo na kufanya uharibifu.
Anet Andrew, TBC, Dodoma.
Kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma, tuelekee kanda ya Ziwa mkoani Mwanza ambapo zaidi ya wakazi 300 wa halmashauri ya Buchosa mkoani humo wamenufaika na matibabu ya kinywa pamoja na meno yaliyotolewa na madaktari wa kinywa na meno kutoka hospitali mbalimbali za mkoa huo. Daktari wa kinywa na meno katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, Dr. Silas Wambura amesema kuwa matibabu hayo yametolewa katika vituo mbalimbali vya afya vya Kakobe, Mwangika pamoja na Kome ili kuwaondolea wakazi wa Buchosa adha ya kufuata huduma hiyo kwenye hospitali za Bugando, Sekou Toure pamoja na Sengerema. Moses Matthew anaripoti kwa kina taarifa hii.
Kuoza meno pamoja na meno kuwa na matundu ni miongoni mwa matatizo ya kinywa yanayoshuhudiwa kwa wingi katika ukanda wa Ziwa Victoria. Matatizo hayo ya kiafya yanachangiwa zaidi na kutozingatiwa kwa usafi ili kudhibiti bakteria wanaodhuru kinywa.
Maeneo haya yanayozunguka Ziwa Victoria ni maeneo ambayo inaonekana magonjwa ya kinywa na meno yameshamiri sana, na ni maeneo ambayo kwa bahati mbaya hakuna huduma ambazo zinatolewa katika maeneo haya kwa sababu ya uchache wa vifaa, lakini pia wataalamu.
Tunavyofahamu matatizo ya kinywa na meno ni mengi, na tunakutana nao kila siku katika huduma zetu za kawaida za kliniki, na kuna watu ambao kwa kweli unaona kabisa kwamba wanachelewa kufika kwenye huduma hizi.
Kwa hapa wagonjwa 5 mpaka 10 kwa siku wanaweza kupatikana. Kwa hiyo tatizo lipo.
Buchosa ni miongoni mwa halmashauri nchini zinazokabiliwa na ongezeko la magonjwa ya kinywa na meno, na hivyo kuwalazimu madaktari kutoka hospitali mbalimbali za mkoa wa Mwanza kuendesha zoezi la utoaji wa matibabu kwa wananchi bila malipo.
Tukaamua kwa sasa tuanze kutoa huduma tembezi kwa maana ya dental outreach services. Kwa kuanza tukawa tumekubaliana tuanze na halmashauri ya Buchosa ambayo kwa kweli kimsingi na mtumishi mmoja tu ambaye ni daktari wa kinywa na meno, lakini hawana huduma yoyote inayotolewa katika halmashauri hii. Huduma tunazozitoa ni huduma za kung'oa meno, lakini vile vile afya ya kinywa na meno, lakini vile vile tunaziba meno ambayo hayajatoboka sana.
Wamegundua nina jino alafu na huu ugonjwa wa shingoni, alafu nimeambiwa wiki ijayo niende kwenye hospitali ambaye Mwanza Bugando.
Sisi hapa hatuna kitengo cha meno, tunatoka hapa kuelekea mbali Bugando au Sengerema. Watu hawana hela za kwenda huko. Kwa hiyo tunapata shida, wakati mgumu sana. Unaenda tunatumia hata siku 2 siku 3 kutibiwa meno. Sasa tunaomba kama inawezekana mtuletee hata hapa kitengo hicho cha meno.
Ni nzuri na nimefurahi, maana kuzingatia zahanati nyingi tulizonazo hapa kwetu huduma ya meno haipo, lakini watu wenye masuala mbalimbali, matatizo mbalimbali yanayohusu meno wako wengi sana. Kwa huduma hii ni nzuri, nadhani ingekuwa ni endelevu zaidi, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Asante Moses Matthew kutoka Mwanza. Na tugeukie ripoti nyingine isemayo mke wa waziri mkuu Mama Mary Majaliwa ametoa wito kwa wazazi na walezi wa watoto wenye mahitaji maalum kutowaficha na kuwatelekeza na badala yake wawape nafasi ya kupata elimu kwa sababu ni haki yao ya msingi. Mama Majaliwa ambaye pia ni mlezi wa umoja wa wake wa viongozi ametoa wito huo wakati alipokabidhi majengo ya madarasa 4 na matundu ya vyoo 10 kwa kituo cha watoto wenye ulemavu cha Buhangija huko Shinyanga yaliyojengwa na umoja huo, ambapo amesema watoto hao wanastahili kupewa haki zote bila kubaguliwa.
Naomba kutoa rai kwa wazazi wa watoto wenye mahitaji maalum wasiwafiche na kuwatelekeza, bali wawape nafasi ya kupata elimu kwa sababu ni haki yao ya msingi. Si vema kuwakatia tamaa na kuwaacha kwa sababu ya ulemavu wao. Aidha, sisi tunajua kwamba watoto wote wana haki sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya umoja wake wa viongozi New Millennium Group, kwa heshima ya pekee naomba sasa nikukabidhi madarasa 4 na matundu ya vyoo 10 yaliyojengwa na sisi kina mama kwa ajili ya watoto wetu wapendwa wa Buhangija. Tunaamini madarasa haya yataleta tija kwenye masomo yao.
Naye waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameupongeza umoja huo wanavyojitolea kwenye shughuli mbalimbali za kijamii.
Ifanya akina mama wenzangu ni kuunga mkono kwa vitendo jitihada za serikali ya awamu ya 5. Serikali inafanya kazi kubwa, lakini mahitaji bado pia ni makubwa. Mahitaji bado ni makubwa. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi sana kuona kwamba mnaunga mkono kwa vitendo jitihada za serikali ya awamu ya 5 za kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kitanzania wanapata haki yao ya kupata elimu katika mazingira yaliyo bora. Nawapongeza kwa ujenzi wa vyoo na ambavyo mmeamua kwamba viwe ni vyoo vya kisasa, kwa sababu hawa watoto wanahitaji mazingira yaliyo bora kama ambavyo watoto wengine wanapata.
Waziri Ndalichako ameongeza kuwa pamoja na juhudi za serikali katika kutatua changamoto za watoto wenye ulemavu, lakini bado wanahitaji nguvu zaidi kutoka kwa jamii. Na tuelekee sasa kaskazini mwa Tanzania, Arusha, ambapo waziri wa kilimo Japhet Hasunga ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi kuwatafuta viongozi waliokuwa wa ushirika katika mkoa wa Arusha pamoja na viongozi wa SACCOS ya kurugenzi na bodi ya SACCOS kwa kushindwa kusimamia vyema SACCOS na kusababisha upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 2. Akizungumza jijini Arusha alipokutana na wanachama ambao wanadai fedha zao walizowekeza kwa miaka mingi bila mafanikio, Waziri Hasunga amesema serikali haitalifumbia macho swala hilo na kutaka fedha hizo zirejeshwe. Sechelela Kongola na simulizi zaidi.
Wanachama wa SACCOS wamejitokeza kutoa kero zao kwa waziri wa kilimo kuhusu kudhulumiwa fedha zao walizowekeza katika SACCOS hiyo, kutokana na watu wasioaminifu kutumia vibaya fedha zao. Baadhi ya wanachama wa SACCOS ya Kurugenzi akiwemo Grace Madimiko na Juliana Mungi wamesema walishawishiwa kuweka amana kwenye SACCOS hiyo mara baada ya kupokea mafao yao mwaka 2012, lakini mpaka sasa hawajapata chochote kutokana na kuwekeza.
Mgongo changu sijaweza kukifaidi.
Mimi nikatoa hela zangu milioni 25 nikaweka kwenye kitabu, lakini baada ya hapo ukienda hakuna kitu kilichopo.
Mrajisi msaidizi mkoa wa Arusha Emmanuel Sanke amesema baada ya kupata kilio cha wanachama alifanya ukaguzi na kugundua kasoro katika ukopeshaji wa vikundi.
Vingi havikuwa na vigezo hivi, kwa hiyo vilikopeshwa fedha pasipo kufuata taratibu.
Kufuatia hali hiyo, waziri wa kilimo Japhet Hasunga akaagiza watendaji wa ushirika mkoa na SACCOS kukamatwa mara moja ili sheria ifuate mkondo wake.
Edita Malei alikuwa karani, ndio kwa Abdul. Haya, halali yetu leo hapa. Wa pili Christina Sumaye, halali yetu. Na huyu Zainabu Nasor na wengine nilioagiza wote lazima wakamatwe.
Pia amewaagiza viongozi wote wa vikundi hewa vilivyokopeshwa fedha hizo wasakwe na wakamatwe.
Viwe vikundi hewa, viwe vikundi vipo, wale ambao wameandikwa mle, viongozi wa hivyo vikundi wote wakamatwe.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema mkoa ulishaagiza viongozi wa SACCOS hiyo wafikishwe mbele ya sheria, lakini kumekuwa na ukakasi wa kutekeleza maagizo hayo.
Kula na wapo watu hao, na tumeona mpaka baadhi ya watu wengine hapa ambao fedha zao wameweka humu ndani wamedai mpaka wamekufa, lakini bado upelelezi unaendelea, bado faili inasubiriwa lirudi kutoka kwa DPP.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Asante Sechelela Kongola kutoka Arusha, na hadi hapo tunafika tamati mwa habari za kitaifa.